Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Kula machungwa, kula machungwa, kula machungwa. Kula machungwa pate kunenepa mashavu, kula machungwa. Kula machungwa, kula machungwa, kula machungwa. Eh, mbuzi. Hamtaki machungwa? Mbuzi wazuri ya. Hapa ukiiba hapo ukauza mmoja na biashara ya machungwa yote inaisha. Maana tangu asubuhi leo sijauza. Ah! Kula machungwa, kula machungwa, kula machungwa. Machungwa jamani. Kuna machungwa. Machungwa sijui jamani. Oya machungwa, machungwa, machungwa. Machungwa ya machungwa. Machungwa. Ka jamani, machungwa.
Wewe hebu njoo hapa.
Eh. Ah, bora. Mama kupiga makelele muda wote hutaki kunisikia machungwa, machungwa, machungwa.
Si tulikuwa twasapuka huko.
Ah, mnasapuka au si?
Eh.
Poa mama.
Biashara kwanza inaendaje hapa?
Biashara iko poa machungwa.
Mbona sasa hivi muuzaji?
Poa poa.
Eh, nahitaji machungwa. Mbona umeweka chini sasa?
Wewe nimekaa chini kwani hapo kwenye ungo hapa.
Haya poa, naomba tuone biashara hapo.
Ah, machungwa bwana yapo tofauti, yapo design mbalimbali. Kuna hili hapa chungwa la juzi, hili hapa.
Mhm.
Chungwa la juzi, kuna hili hapa hili la mwaka jana hili. Limechumwa kule Loliondo na babu, likaletwa huku hivi sana nalitumia mimi mwenyewe. Alafu kuna machungwa kibao kadha wa kadha. Yaani kwa kutokana tu na yoyote utakaotaka.
Kwanza wewe wajua biashara wewe?
Yaani kitambo sana nimefanya kazi kwa sababu hapa nilipo nina yaani unaona?
Yes.
Yaani hichi ni kisu cha kumenyea machungwa.
Ah, naomba la leo basi.
Naomba la leo.
Mhm.
Kwa yaani hata usijali, ukiwa na mimi hata usiwaze.
Mm.
Usiwaze, chungwa la leo nzuri sana. Ni chungwa safi. Ah, la ya chungwa. Umenyewe ukatiwe.
Nikatiwe?
Ukatiwe. Yaani umenyewe ukatiwe. Chungwa.
Mbona mbuzi ataka kula machungwa vipi?
Wewe toka toka. Wewe unajua nilikotoka. Toka. Unajua au hajui nilikotoka.
Usimfanyie hivyo mbuzi wa watu.
Hapa nina kisu hapo. Asija wewe mimi kukata mioga sisumbuki.
Anaweza kutia baraka wewe.
Tia baraka hapo unakata shingo ushakata unamweka kwenye ungo au mnasepa naye nyumbani.
Kwanza mnyama kupenda machungwa yako ni moja wapo ya thawabu nyingi unapata.
Ah, poa poa.
Unaweza ukauza leo mpaka kesho.
Usiniambie hivyo mimi.
Machungwa yako matamu.
Matamu eh?
Eh.
Eh.
Mbona kama watamani?
Hamna.
Nikupe? Nikupe?
Wewe tu ukitaka.
Ila sio kwa langu.
Sawa, ni sawa. Ni sawa.
Kwa hiyo chungwa moja shilingi ngapi hapo?
Eh?
Shilingi ngapi?
1000.
Chungwa moja 1000.
Eh.
Sisi kule mwache mbuzi kama ataka kula machungwa.
Wewe utamlipia?
Sio kwa langu.
Umeona? Sasa ya mpemba nini? Chungwa 1000 hiyo.
Sasa mnifanyie nipatie mawili, moja nikalie nyumbani.
Ah, poa poa. Ili hapa.
Nifanyie mawili kwa 500 basi yahe.
Wewe mawili 2000.
Yahe kwa 500.
Ili nishalikata. Kwa hiyo nalikata hivi namaliza namaanisha alirudi hiyo. Shika.
Sasa kama sitaki, kwanza kwa nini umenichagulia wewe?
So utaki, ushasema mwenyewe. Mimi najua machungwa.
Kwanza tufanye mipango ya kulipana afu tutaelewana. Maana umelikata mwenyewe, sijakwambia ulikate.
Ah! Sasa unafanya nini?
Tulia, si unataka hela?
We mtu wa ajabu. Kwa ndo umetoa hela au sio?
Na ndio uliohitaji hapa.
Kwa nataka mimi nichukue hiyo hela.
Sasa si hela hii?
Kwa unanichukuliaje? Wewe hela unatoa, wewe unatoa ungo kuna mfuko.
Kwani si hela hii?
Wewe sitaki kuona kama vile unanizoea. Hapa mjini mimi sikuja kuna nini maisha. Yaani ndio maana kumbe ndio maana nafili mambo mengi, kumbe ndio mnavyoniloga nyie.
Si hela hii?
Hata sikia wewe baki hivyo hivyo. Upepe na hiyo hela.
Ah, mbona wachukua sasa?
Mbwa wewe.
Sasa ni mbuzi basi.